Obinna jana alifaint mara kaa saba. Oh my God, that was crazy. Before hata kukaaka huyo Mike Sonko anaingia. Mike Sonko, can you imagine, alibeba kiti yake ile ya gold. Alikuwa amebeba na kutoka Nairobi aende Murang'a Maragwa kwa mazishi, ati hawezi kalia kiti ya plastic. Hey. Lakini Mike Sonko ni wa ajabu. Alisimamisha mazishi yote kwa kuwapatia hii story ati mtoto wake Saumu. Nyinyi mnajua Saumu Mbuvi. Hata yeye alikuwa addict wa madawa za kulevya. Ati hata yeye alikuwa amepelekwa rehab na kina Kimani na Conjestina. Ai! Hiyo story inistua. Lakini hii ya Obinna kufaint mara saba. Ai! Obinna, did you exaggerate the situation? Ama ni emotions? Saa zingine unashikangwa na emotions, unashindwa nitalilia wapi? Or Obinna uko na kasiri kengine hutaki kutuambia. Because I can't believe mazishi ya baba huku faint. Obinna, hiyo siku kwanza ulikuwa unakula omena na mandizi. Nakumbukanga hiyo siku. Usidhanie si ni wajinga, tunawekanga hizo record, my guy. But on this particular burial funeral of Kimani Mbugua, no matter how you helped, you did your part. Mbona ukakuja ukafaint mara saba? Mara saba is symbolic because tunakuanga na Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. 7 days in a week. Wewe sasa nikaa ulikuwa unalipisha, wacha ni faint ya Monday, ya Tuesday. Oh my God. You know that was emotional. Alafu hakuna kitu mbaya kaa uone mtu akifaint kwa mazishi. Sasa kuna hao wanapiganga nduru, wanapiga nduru moja refu, alafu wana faint. Kai! That is crazy. Mi huanga inanisikia. Alafu saa hiyo umeshikilia kamera yako. Kameramani! Kameramani ameangalilisha huko kwa kufio. Amemulikisha hivyo. Alafu you see that particular struggle. Wanga inafanya mtu unasikia machozi kaa itatiririka because it becomes emotionally crazy. Then you start remembering the videos of Kimani Mbugua and you'll be like, oh my God, God, why did you do this? Kimani Mbugua was so young. My guys, sasa hapa itabidi sasa tuzungumzie Mike Sonko. Kuna watu wameanza kusema madawa zinaua watu. That's good. And I love Mike Sonko venye ulienda ukaambia hii shida ya madawa za kulevya haiko huku kwenu tu, iko hata kwa familia yangu. My family has been suffering that for a long time. Imagine my daughter was going through hell. Alafu kuna nugu fulani, juu nitaita nugu kwa comment section, nikasema ai, si tulikuwa nadhania ni supplier, wewe ni supplier. Mimi nijiuliza, wewe unajua venye Mike Sonko amesaidia this particular family, alafu wewe ulete hii upuzi yako ati yeye ni supplier. Supplier wa fertilizer ama supplier wa nini? Juu hapo sikuelewa hapo, na mimi sikushikanisha. Ningekuwa karibu na huyo msee alicomment hivyo, ningemzamba kofi nimuulize ati umesema yeye ni supplier wa fertilizer ama wa nini? Wadau, kuna kitu nimekumbuka leo and we have to say it. Oga Obinna, today you are leading a forum yenye itakuwa ikikeep away cyberbullying. Ushaitwa na Ruto, muka wewe Mwakideu, MC Jesse, na tunajua your agenda. Munaenda kusupport that particular bill, which is all right. And I thank you for going out to support that particular bill because ni Wakenya walikutuma, na Wakenya, all people who follow Oga Obinna, who follow MC Jesse, nyi nyote mulisema we don't want the freedom to talk freely. So tunataka kukaziwa, si tunataka kuabductiwa. Hivyo ndivyo mlisema. And we thank you for that. Remember, choices have consequences. Mimi naipinga asubuhi na mapema, naipinga. I don't let people exercise whatever they want to exercise. Hii ati tunafungiwa, usiongee, usicomment kuhusu stuff fulani. I am not for that. I will never support that.
Because me, I love controversial topics because they are part of the truth. Ukiongelea mtu ako kwa serikali vibaya, juu alichoma mahali fulani, useme kuna mawaziri ndani ya hii serikali ambao ndio wana import madunye za kulevya. Unajua ukisema hivyo watakukujia. Sasa ukiendelea kusema hivyo watakufunga miaka 10. Hiyo nayo mimi sikubali. When they try to silence you in the name of cyberbullying, you know what it means. Gava inaanzanga hivyo. Huku mtakuwa kaa kwa suruhu. Unaamuka, mnaambia presidential candidate ni mmoja. Mnaambia Matiang'i, Gachagua na wale wengineo wote hakuna kusimama, hamujapita hii mtihani. So ule mtu ataweza kupita hii ni one term. So one term anaenda anakaa, inakuwa two term. My guys, mutawikishwa. Mtakuja kugundua hii Kenya iko na wenyewe. I've been telling you. Because instead of coming together as a nation, tuangalie hii bill tuseme, hii bill inataka kutumiwa vizuri ama vibaya. Because why did you choose kuweka miaka 10, watu wafungwe miaka 10 ama walipe fine ya milioni 5? Kwani nani alikwambianga kuna shamba tunaendanga tunachukua mapesa kwa magunia? We want to criticize the government and the government don't want to be criticized. Now that is the problem. The government doesn't want to be criticized. Now that is where I have been having a lot of problem with it. Ukienda useme Mutahi Ngunyi alisema hivi, Kithure Kindiki aka Stacy alifanya hivi, inakuletea shida, unaenda unafungwa korokoroni. That is not fair. Wacha tuongee chenye tunaongea. Wacha tuongee chenye tunaongea, it doesn't matter. Mtu asikuja hapa kutuletea wo. Aga hii, unajua mimi niko kwa serikali, MC Jesse ulilipwa pesa. Tunajua ni ukweli. Obinna, I see you my brother. Remember, choices have consequences. Whatever you opt to do, it will be considered in future. Na nawaambia hivi, influencers juu mna support hii nonsense, hata sisi tutaleta law ingine yetu. Tutasema influencers, you will only be allowed to talk about anything that you have a degree in. If you have a degree in propaganda like me, you will be allowed in that particular way. Lakini kama huna degree huwezi. Sasa watu waanze kwenda nyumbani. Kama you don't have a degree in gambling, unafanya nini kwa betting? Toka huko mbio faster. Mwingine ana advertise unga. Mtaniambia mko na degree ya kuadvertise unga wapi? You will tell me. I want to know all these particular things. Anyway, ladies and gentlemen, kuna kitu nimeambiwa. It happened. Kwa mazishi ya Kimani Mbugua, Citizen TV waliwafanyia ile kitu. Kwa wenye hawajaelewa, there is a video I did, iko hapa below. You can go and check it out and understand. But my question is, venye Citizen walifanya ni poa ama ni vibaya? Me, I don't know. Sijui kama ni poa ama ni vibaya. Because Citizen is a business. You have also to understand that. And you cannot force someone to advertise a funeral by force. I know. I know inauma, lakini hiyo ndio ukweli. Huwezi kuja hapa uniforce ni kuadvertise kitu fulani free. I wonder. Citizen, ile kitu tunatakanga mtusaidie nao ni wakati wa maandamano. Just air the maandamano. Hii ingine yote jiwekeeni. Anyway, bye bye. I'm taking coffee. But this is not your ordinary coffee.